Kinachosababisha mtu asimame vizuri kwenye wokovu ni kweli. Kweli inafungwa wapi? Ulishawahi kuona mtu kateguka kiuno? Safari ipo. Kazi ya kiuno ni kubalance maisha. Kiuno kikiteguliwa, kikiteguka, mwendo unasuasua. Kwa ukiona mtu anasuasua kwenye wokovu, cheki kiuno. Ucheki nini? Mwambie mwenzako kakiuno kako kakiroho tukakatesi kama kameteguka. Kama kiuno cha kiroho ni kufungiwa kweli. Kinacholeta balance, usawa wa maisha ya kiroho ni kweli. Cheki mwenzako mwambie, unasema kweli? Eh? Silaha ya kwanza hapo, hizi silaha hizi, uzuri wa silaha hizi sio za kivita tu, ni za kujilinda. Ukitakacholinda wokovu wako, kiuno kifungwe nini? Kweli. Ukitembea sema, Biblia ikasema msiambiane uongo, ambianeni kweli mtu na mwenzie. Makanisani mara nyingine tunashindwa, watu hawaambiwi kweli. Wachungaji tunapaswa tuhubiri kweli, tuseme kweli, tuambie watu ukweli, hata kama ni mchungu, ili wa balance maisha yao na Mungu. Tuseme kweli. Wengi sio wa kweli. Muulize mwenzako, hivi wewe ni mkweli? Hivi unasemaga kweli wewe kweli? Unasemaga kweli wewe? Hivi ukibanwa kwenye kona fulani hivi utasema kweli? Nichukue mfano mimi kwa sababu pia ni mwalimu. Unakuta kijamaa kimwanafunzi kimetoroka, kimechelewa kuja darasani. Halafu ameokoka hana shida. Kametoroka au kamechelewa, halafu kanakuja. Sasa mimi nimemuona kabisa kila kitu. Unatoka wapi? Ametoka hapo anasema natoka chooni. Natoka ila wala hatoki chooni, alikuwa yani amejiona ameshachelewa zake. Sasa anasema nikisema natoka chooni angalau nitapata nini? Msamaha, itaeleweka. Anasema kweli ili aepuke viboko vingapi? Mwambie mwenzako sema kweli hata kama ina adhabu. Hata kama itakuletea madhara. Madhara ya kweli ni mazuri kuliko madhara ya uongo. Ukweli unakuweka huru. Kiuno cha kiroho kinafungwa kweli. Wengi sio wa kweli. Wengine hata kanisani hawasemagi kweli. Mbona hujaja kanisani? Nilikuwa sijisikii vizuri. Kumbe alienda sagula sagula. Eh? Hamjambo. Wamama mjambo na wababa. Waume zenu na wake zenu na familia. Sasa mimi siendi kanisani maana umenitibua. Mchungaji akasema vipi? Mwenzako kwa wapi? Anaumwa. Kumbe mmepishana tu siku nasema hapa amenitibua siendi kanisani. Halafu kija anasema hajisikii vizuri. Sijisikii vizuri. Eh? Cheki mwenzako mwambie hello. Yeah. Balance. Maisha yako yatabalance kwa kusema kweli. Hata ubiri mara nyingine tunachapia. Mhubiri mwingine akitoa shuhuda za uongo, Nilipokuwa sijui wapi, vilema walitembea, vipofu watu wameona, Mungu alitenda miujiza kupita kawaida. Haleluya! Na ni kweli ajabu, ndugu, uongo mtupu, kumbe hamna kilichotokea. Anawatia moyo, yame, haleluya, pastor wetu ana upako, msanii. Hawasemi kweli. Hamjawaona? Wapo kibao. Wamechukua kanyimbo ka watu, wako na misemo sio wa kweli. Mwambie mwenzako hello, uwe mkweli, hata sauti yako iwe ya kwako. Hey! Tunayaiga yaliyo mema, ile unaiga mpaka kisauti, wewe unaiga mpaka kuhubiri kama pastor, eh? Ile onekane na wewe uwe mkweli. Kila naigiza kunena kwa lugha. Juzi nilikuwa kwenye conference moja ya vijana, vijana wa chuo. Elewe, usipokuwa mkweli hata kwenye kufanya huduma utaigiza. Uwe wewe siku zote kwenye kufanya mambo yako, Mungu atakuinua. So mimi nilivyo tofauti na wewe, na wewe ulivyo tofauti na mimi. Mungu anataka atuinue tufike kwenye level ya kujua kila mtu kwa namna yake. Kweli. Nimesema nini na wewe? Nimesema uwe mkweli. Unapofanya huduma uwe mkweli. Unapohubiri uwe mkweli. Unapotoa shuhuda zako ziwe za kweli. Eh? Kama hujapona sema mchakato unaendelea. Sio useme namshukuru Mungu, pastor alivyoniwekea mkono, uponyaji pale pale. Kesho tunakukuta umeomba foleni tumbi. Kanisani sasa nilikuwa namtia moyo mchungaji ili aone kama vile imani yangu yani nimtie moyo. Hatutiani moyo kwa uongo. Najua mnanishangaa. Eh? Uwe mkweli. Mfungie kiuno. Cheki nikakwambia kiuno chako kimekaza kweli au kweli imelegea? Una wakati unafiatua kaongo afu baadaye unatembea. Tuseme kweli pasipo kuangalia madhara yatakayotokea kwenye kweli. Siku moja nilimwita mtu mmoja nikampa swali gumu, nikamwambia naomba uniambie kati ya madhara ya ukweli na madhara ya uongo yapi ni mabaya zaidi? Akasema ya uongo. Nikamwambia basi niambie kweli. Akaniambia tu kweli. Nikamwambia kwa kuwa umesema kweli nitakusaidia. Wengi tunashindwa kupata msaada wa Mungu kwa sababu sio wa kweli. Eh? Eleza kweli. Sawa. Mwingine amefundishwa imani za ajabu ajabu ambazo nataka kuzirekebisha. Unaumwa, mchungaji wako alikuambiaje? Huyo sio mimi, yule wa zamani. Alikwambia usiseme unaumwa maana unampa shetani nafasi. Unamuinua shetani. Ni maarifa duni. Unamuuliza mtu, vipi unaendeleaje? Yuko anapumua kwa tabu. Vipi hali inaendeleaje? Ni mzima kwa imani. Wazima wanagugumia hivi. Eh? Mmefundishwa eti kwamba usimpe shetani nini? Wala usimtukuze. Kusema kweli si kumtukuza shetani, ni kumwaibisha shetani. Nikiumwa uza vipi? Hali si shwari, ila ninamtegemea Mungu ataniinua. Huo ni ukweli.
Eh? Mnanielewa kweli kweli ilivyo na gharama eh? Sema kweli. Mwingine aliambiwa kabisa. Mwingine anamuuliza, wewe nikusaidie nini? Anasema sina tatizo. Wewe huna tatizo? Kumbe haya, kafe nalo, koma nalo mwenyewe. Kisa umefundishwa kwamba ukisema una shida unajidhalilisha. Angalia unamwambia nani? Sema kweli, Mungu atakuinua. Balance ya maisha yetu ni ukweli. Kakiroho kako na roho yangu kitakachofanya tusimame vizuri kwenye imani, twende mbele bila mashaka, tumkemee adui atukimbie, ni balance. Ni kusema kweli. Unasema kweli wapi? Panapohitajika ukweli, sema kweli. Mahali watu wanadai kweli, sema kweli. Acha kudanganya. Viuno vifungiwe. Muulize mwenzako, unashindana na nini? Kuna watu mpaka leo issue hali si shwari. Kaenda sokoni kapitia kwa jirani. Kuna watu wao wanadanganya, hata vijana vijana wanadanganya. Wangapi simu zao tunaweza tukazichukua tukasoma message bila tatizo? Hiyo mama, hiyo baba. Mwingine visimu vile ukitaka tu anakutia kichwa. Acha ni ya kwako, simu ni ya kwako binafsi. Kwa sababu huko ndani kuna vitu ambavyo hataki watu wavijue. Hakuna ukweli. Siku moja nilikuwa Ubungo kwenye daladala. Tuko na mama mmoja kwenye daladala. Kumbe kapiga simu mume wake. Uko wapi? Sasa niko hapa jikoni. Kwenye daladala uko jikoni. Sasa kituko ambacho kilimwambisha yule mama, hakujua mume wake kumbe yuko kwenye gari lile lile alimwaga kwa. Uko wapi? Niko jikoni. Mzee yuko siti ya nyuma. Akamwambia hapo ndio jikoni eh? Akageuka nyuma, anageuka. Akamwambia mama, na yule mume wake alikuwa askari wa pale Ruvu JKT. Akamwambia usiwe na wasiwasi. Tutayamaliza nyumbani. Wale kwa tutayamaliza kwamba mama upo? Uko kwenye daladala na mume wako yuko nyuma kule upo. Unafikiri hali ilikuwaje? Alafu yule aliyekuwa naye jirani, sasa mama fulani mwongo. Hizi simu hizi zinawafanya watu watende dhambi. Mjue kutumia simu vizuri. Niwape mbinu ya kutumia simu ili uwe mkweli. Afadhali usipokee ite tu kuliko upokee useme uongo. Sawa? Kesi ya kwamba ulikuwa wapi utajibu kweli. Lakini uko wapi? Niko tu hapa nyuma ya nyumba. Kwani wewe ukisema kwani wewe uko wapi? Jua anataka kusema uongo. Unamsaidia tu. Kweli. Wangapi? Mchakato wa ukweli umeshaisha, wameshamaliza vita ya ukweli na uongo, kwa hiyo wameshakaa vizuri, silaha wameshafunga mkanda, umekaza vizuri wa ukweli. Cheki mwenzako, hiyo kweli imekaa vizuri kweli kiunoni mwako eh? Eh? Au bado uko kwenye vita? Bado unashindana na uongo eh? Muulize tu kwamba vipi, hiyo umeshamaliza hiyo kozi? Nitakupa baadaye au niwape ili nisika sawa. Nisikilize. Kile unachokisema, andika tu hivyo hivyo. Chochote unachokisema kwa watu kikasikika, kina sifa zifuatazo.